Bana mtazamaji wa Data Sport, mimi naitwa Sesco John na huyu ni Hans Rafael. Bana, leo tuna interview babu kubwa, tunakuja kuzungumzia mambo mbalimbali ya kimichezo. Unasemaje Sesco?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya kipo, acha kipigwe.
Okay, tuendelee.
Ndio. Bwana ni Hans huyo na mimi ndio naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu bwana michezo mwenzetu, njoo kipigwe kweli kweli nyakati hizi. Kama ilivyo kawaida yetu sisi ni uchambuzi tu. Wewe zunguka kote, lakini hapa unapata kile kilicho bora zaidi. Hans ni miongoni mwa watu wachache kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu ambao wanafanya vyema. Na leo Data Sports kama kawaida tumebisha tena hodi ili tupate mawili matatu. Mengi yanazungumzwa. Kuna sajili zinaonekana kama zimelipa hivi na nyingine hazijalipa. Hans Rafael atakwenda kutuambia, je, ni kweli ama maneno tu ya mtaani? Kwanza uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Ya, leta maneno bana Sesco.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza nina furaha kweli kweli leo toka ndugu yetu mambo ya vizuri. Unajua kuna kutembelea kukaa eh.
Aha.
Toka mimi nione siku hizi mwaka huu umeanza na Hans anatembelea kukaa, mimi nikawa na furaha. Na sikuwahi kukutafuta toka mwaka umeanza, mwezi ukaanza, nikasema acha kwanza enjoy na ndinga yake.
Unajua kuna siku ulikuja kunioji, nakumbuka mwaka jana mwishoni.
Yeah.
Ukaniambia Hans umenunua gari. Nilikuwa sijanunua gari, ila wewe uliwaambia wana kwamba nimenunua gari. Na mimi nilisema moyoni nikasema upiti mwezi nanunua gari.
Lazima ninunue. Alafu chume kaja ikatoka.
Ikaja ikatoka.
Hongera sana mzee.
Nashukuru sana.
Ndio. Bwana, tuingie sasa kwenye kile ambacho kimetukutanisha nyakati hizi. Yako mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi bwana, kinapigwa mtahani. Mashabiki wanazungumza kwenye hizi sajili ambazo zimesajiliwa kwenye dirisha ndogo. Joseph Guede wa Young Africans inaonekana kama sajili haijalipa kwa mujibu wa baadhi ya mashabiki wanasema hivyo, huku kuna Pa Omar Jobe pamoja na Koblani, watu wanasema hawa ndio watu sahihi. Tuanzie hapo hapo.
Well, muda bado ni mchache, muda bado ni mapema sana.
Ndio.
Huwezi kuambia watu na kuwaaminisha kwamba Guede amefeli. Utakuwa ni punguani kabisa.
Ndio.
Kimsingi ni kwamba kuna tofauti kati ya Kobran, Jobe na Guede. Hawa wachezaji wa Simba kabla kuja Simba wametoka kwenye mashindano, walikuwa wanacheza.
Okay. Ndio.
Lakini kwa bahati mbaya Guede na klabu yake ya Uturuki waliachana toka mwezi wa 9 last year. Kwa hiyo kuna almost siku 156 bila Guede kucheza mechi ya ushindani.
Okay.
So kimsingi ukimuuliza kocha yoyote, fitness coach, anakuambia mchezaji ambaye amemaliza miezi mitatu minne bila kugusa mpira anahitaji mwezi kuweza kuregain ile match fitness.
Ndio.
Ndio kitu ambacho kinamsumbua Guede. Lakini ukimwangalia kwa jicho la kiufundi unaona movement anazofanya, anashuka na link up, anafika kwenye box kusubiri crosses, kupiga vichwa na nini. Kwa bahati mbaya bado magoli hayajaja.
Ndio.
Na kukosa kwake match fitness ni kwamba hana utimamu wa mwili na kiakili. Ndio maana juzi unaona Pacome kamwekea pasi kwenye channel, badala akimbie yeye kastaki.
Ndio. Alisimama.
Akili yake bado haijaseto vizuri, hayuko sawa. So anahitaji muda. Ndio maana unaona kocha anampa muda dakika 90, kaanza sio kampa dakika 30, 40, baadaye kaja kampa dakika 90, mechi ijayo anaweza kampa 80 hivyo. Game management, ana manage vizuri, alafu mwisho wa siku akishafunga goli moja magoli mengine yanakuja. So shabiki isingekuwa vizuri kuingia katika mkumbo wa kusema Guede amefeli baada ya kumuona dakika 130 au 120, utakuwa ni utovu wa nidhamu.
Ndio. Ndio. Bana, watu pia wanazungumza swala la uzito. Uzito wake ni kweli unachangiwa na kutopata mechi.
Yeah, fitness. Lakini in terms of mwili hauna shida kwa sababu kuna washambuliaji wakubwa kimwili wengi sana.
Ndio.
Kwa mfano kama Kamara yule wa Mauritania, nyota zamani wa Fulham, ana mwili mkubwa lakini anafunga. Adama Traore ana mwili mkubwa lakini anatembea. So issue ya mwili kwangu mimi sio tatizo.
Sio shida.
Issue ni kwamba fitness yake.
Hansi huwa anazungumzwaga mengi sana kwa wachezaji hasa wanaposajiliwa. Kuna nyakati wanasema kwamba tunampa muda ama nyakati zitakuja kuzungumza, lakini kuna vitu kama wachambuzi huwa mnatuambiaga, mnasema bwana, kwa siku hizi mbili tulivyomuona ana mikimbio mizuri. Ukitazama pia tachi zake za mwanzo nzuri, huyu bwana pasi zake anazopiga zina macho, huyu watu wakiangalia kuna kitu anacho. Hivyo vitu kwa Joseph Guede vimeshaanza kuonekana ama bado pia navyo tunavipa muda?
Baadhi vinaonekana lakini bado havijakamilika kwa sababu hayuko fit enough.
Okay.
So unahitaji utimamu wa mwili na kiakili kuweza kufanya kila kitu kwa usahihi.
Ndio.
Kwa sababu kama hauko timamu kichwani, hata ufanyaji wako maamuzi unakuwa sio sahihi.
Ndio.
Kuna wakati inabidi upige cross, wewe unapiga Back pass.
Okay.
Kuna wakati wewe unatakiwa upige back pass, wewe unapiga cross. Sio kama tunaelewa, yani decision making. Kwa hiyo unatakiwa kuwa timamu, kuwa fit kuweza kufanya hivyo vitu. Lakini in terms of touches ana control vizuri, ana control mpira, anashuka, ana link up. Hata kadi ya mchezaji wa Dodoma ilikuja dakika 70 na kitu, imesababishwa na Guede.
Ndio.
Center back nadhani ni jina limetoka, Ziti Ngeveke, kamfuata mpaka kwenye zoni ya 8. Kwa hiyo nakuonesha watu walikuwa wamempania pia, wanafanyia man to man marking. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji muda zaidi.
Ndio. Kwako sasa wewe, baada ya kuzungumza haya yote ambayo umeyazungumza, Joseph Guede, kwa upande wako na jicho lako likimtazama kwa jinsi ambavyo unawaelewa wachezaji na unaelewa pia mpira wetu wa Afrika, ni mchezaji wa aina gani, na Yanga hapa wakiendelea kumpa subira, je, wamepata mtu kwa mtazamo wako?
Nadhani akiwa fit ni mshambuliaji mzuri, kwa sababu anajua muda wa kutoka kwenye box na muda wa kuwasili kwenye box.
Okay.
Yeah.
Wale ambao sasa wanaunganishwa naye kwamba hawa inaonekana sajili zao zimelipa mapema, hapa tunageuza sarafu kidogo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Pa Omar Jobe pamoja na Kobran. Ni kweli hawa wameclick mapema ama timu inawasaidia kuonekana hivyo?
No, nadhani mtu ambaye ameclick mpaka sasa hivi ni Pa Omar Jobe.
Okay.
Sorry.
Okay.
Kwa Koblan amecheza mechi baadhi, ikiwemo mechi ya FA, mechi ya ligi kuu aliyoanza na mechi ya jana akatokea benchi. Performance yake sio ya juu sana, lakini kwa bahati nzuri ameassist na amescore.
Ndio.
So numbers zinambeba. Hakuna namna unaweza ukamcriticize. Numbers zinambeba. Yaani watakwambia ana assist na amescore goli.
Ndio.
So numbers zinambeba. Kwa Jobe mimi ni shabiki tayari wa Jobe. Tena shabiki mkubwa tu wa Jobe. Napenda sana movement zake kiukweli, napenda sana. Ni namba 9 ambaye kwenye box yupo. Linapohitajika swala la kufanya mikimbio anafanya. Watu watalalamika kwamba defense ya Tabora jana ilikuwa shaky. Lakini tazama movement yake. Wakati ma center back hawana habari kama huyu mtu kaishafanya movement kutoka alipo kusogea mbele kwenye 6 yard box, yeye kaishatoka, kaisha wahi.
Okay.
Ina maana ule mpira wa Chama umepigwa, yeye ndo wa kwanza kushambulia. Kwa hiyo ni movement ya namba 9. Mtu anaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini vile vitu wanajifunza miaka na miaka. Ndio maana Simba wamemlipa pesa nyingi yule, wanatoa mshahara mrefu kwa mwezi. Wamenunua hivyo vitu, wamenunua hizo movement ambazo mtu unaweza kuziona za kawaida.
Za kawaida, okay.
So kushoto anakwenda, kulia anashuka, ni mrefu futi 6.
Ndio.
So kwangu mimi nadhani Jobe kwa usajili wa Simba this season, I mean kwenye hili dirisha dogo, kwangu mimi ndio usajili bora so far.
Ndio. Tunatazama hawa wachezaji wawili ambao wamesajiliwa kwenye hili dirisha dogo, lakini sisi wanasoka tunahisi kama hawa ndio wamekuja kuchukua nafasi za vipenzi vya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, baadhi ya mashabiki pamoja na wanachama. Hapa anamaanisha Moses Phiri pamoja naye Jean Othos Baleke. Kwa asilimia ngapi hawa wamekwenda sasa kudhibiti ile mianya ya hawa wachezaji ambao wameondoka? Japokuwa ni muda mchache sana toka wasili, lakini kuna kutazama na kuona kwamba yes, mimi naona kuna asilimia kadhaa hivi tayari wameshafiti na hawa watu watasaulika punde.
Kimsingi ni bado anahitaji muda, kwa sababu hata Baleke mechi yake ya kwanza alifunga dhidi ya Dodoma.
Yes.
Mechi zilizofuata alikuwa anaweka matrix sijui dhidi ya Mtibwa. Yaani alikuwa anafunga for fun.
Yeah.
Moses Phiri kabla ya matatizo yake na viongozi ndo alikuwa top scorer wa Simba na alikuwa ni top scorer wa ligi nyuma ya Fiston Kalala Mayele.
Ndio. Ndio.
So ukitaka kucompare hawa watu na wale watu, lazima hawa watu wafanye at least kile walichokifanya wale, au hata robo tatu ya kile.
Okay.
Sasa muda bado, kwa hiyo nitashindwa kufanya comparison, lakini nikitazama movement nadhani Jobe ni better kuliko Baleke.
Eh? Bwana mapema lakini.
Nimekwambia nikitazama movement za namba 9 nadhani Jobe ni better kuliko Baleke.
Ndio. Sawa, mimi naomba tuweke nukta hapo alafu tutarejea tena.
Yeah.
Ndio. Bwana, leo tunaweka nukta hapa. Jobe anaonekana kuwa bora kweli kweli kuliko Jean Othos Baleke. Mimi nimemwambia Hans ni mapema kweli kweli. Kwa hiyo tunasubiri sasa kuona je, kile ambacho Hans amekizungumza kwenye michezo iliyosalia ligi kuu ya soka Tanzania bara itaendelea ama shughuli itakuwa nzito kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports. No bla bla. Nyuma ya kamera yuko Brian James. Hans Rafael amekwenda Mengi na mazuri kweli kweli. Asante kwa kuendelea kutuamini sisi Data Sports. Hakika no bla bla. Kwa heri.